Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah leo tunaendelea na sehemu yetu ya tatu katika mada yetu ya umuhimu wa ibada ya hija. Insha Allah leo tutamalizia kwa kuzungumzia adabu za safari pamoja na ikhlas. Kwanza, anatakiwa mwenye kusafiri kuelekea safari ya hija aiage nyumba yake kwa kuswali sunna ya rakaa mbili, kisha agane na familia yake kwa kuombea na dua. Kisha atakapoingia kwenye chombo cha safari, kama ni gari, kama ni ndege, basi ni vizuri asome dua ya safari, nayo ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Hii ndiyo adabu ya safari. Kwa hiyo inshallah kila ambaye anatarajia kwenda hija basi afate maelekezo haya inshallah biidhnillahi taala. Sasa tuangalie ikhlas. Ikhlas ni nini? Katika hadithi al-Qudsi Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, ikhlas ni siri katika siri yangu, nimeihifadhi katika moyo wa niliyompenda katika waja wangu. Na ikhlas ni katika kauli na vitendo. Kwa hivyo ni wajibu na hamna budi nayo, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hapokei au haikubali kauli wala vitendo bila ya kuwa na ikhlas na ya kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika surati Zumar aya 3 Allah anasema, ala lillahi dinul khalis, Mola wa kuitikadiwa na ni Allah tu. Na katika surat Al-Anbiya aya 5 Allah anasema, Surati Al-Bayyina aya 5 Allah anasema, wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu dina, na hawakuamrishwa isipokuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtakasia dini yake. Ibada yote ya hija pamoja na ibada nyingine tunatakiwa tuzifanye kwa ikhlas, yani kwa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na ikhlas basi lazima utakuwa mkweli na utakuwa na huruma na utakuwa na imani vile vile. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe na ilmu ya dini, kwani ilmu ni mbegu na vitendo vizuri ni vipando vinavyopandwa na maji yake ni ikhlas. Na ndiyo maana anatakiwa mtu aisome ibada ya hija kabla ya kwenda katika hiyo ibada yenyewe, kwani Allah subhanahu wa ta'ala haikubali ibada ya mtu asiyejua. Kila mtu afikirie, ametoa gharama zake nyingi sana na wakati wake, ametupa, ameacha kazi zake, ametupa, ameacha watoto wake, ameacha nyumba yake, kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha awe mtu huyo hana ikhlas katika ibada zake, sijui itakuwaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Qur'ani kuna sura kamili inaitwa Surati Ikhlas. Ni sura ya kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia dini yake. Aya ya pili katika Surati Ikhlas inasema Allahu Samad, yani Allah peke yake ndiye mwenye kukusudiwa. Yani Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa na viumbe vyote kwa kuabudiwa na kuombwa na kutegemewa. Ni makosa makubwa mtu kwenda kuiomba ile Kaaba au kuliomba Hajaril Aswad au kuiomba makamu Ibrahim au kwenda kuomba kwenye makaburi ya mitume na maswahaba. Wa kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na wahusia wapenzi mahujaji, wanaweza kwenda kule wakakuta mambo ya ajabu ajabu ambayo yanafanywa na watu wengine wasiojua. Kwa hiyo wasijaribu kuiga kila wanaloliona ambalo silo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Kwa hiyo nawahusia mahujaji wote ambao wamejaliwa kwenda hija, basi mtakayoyaona kule ambayo unayaona hayako katika mwelekeo, basi insha Allah ulizeni Walimu wenu, ulizeni mashehe wenu, ulizeni viongozi wenu, msifate kila mnachokiona. Anatakiwa kila mmoja amwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala na amtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kitu. Anatakiwa mtu awe makini kule anakokwenda kuwa Allah ndiye atakayemlinda, na huku alikoacha familia yake na mali yake, Allah ndiyo mlinzi wake, hakuna kitu chengine ambacho kitamlinda. Katika surati Al-Hadid aya 28, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu, wa aminu birasulihi, na muaminini mtume wake. Yutikum kiflaini min rahmati, atakupeni sehemu mbili katika rehema zake. Wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, na atakufanyieni muwe na nuru ya kwenda nayo. Wayaghfir lakum wallahu ghafurun rahim, na atakusameheni na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Sasa hapa tunaiona faida ya ikhlas na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutapata nuru ya kwenda nayo siku ya Kiyama itakayomzunguka na itakayomuongoza na kumuingiza mja katika pepo. Katika surati Al-Anbiya aya 31, Allah anasemaje? Anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wamchao Mwenyezi Mungu wamekwisha fuzu. Hapa aya inatufahamisha wazi kuwa wale wacha Mungu ambao wanafanya ibada zao kwa ikhlas, wakajiepusha na ushirikina na maasi, wakatekeleza amri za Mola wao na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufuzu na kuepushwa na moto wa Jahannam. Allahumma ja'alna minna rabbil alamin, na Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam, atujalie tuwe minal faizina. Katika surat Al-Hashir kuanzia aya 18, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahadharisha Waislamu na kuwazindua wasiwe wenye kughafilika katika kutenda yaliyo mema kwa uwezo wao, ili yawasaidie siku ya Kiyama huko akhira. Katika aya 18 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu. Waltandhur nafsun ma qaddamat lighad, na nafsi iangalie yale iliyotanguliza kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anazo habari kwa yale mnayoyatenda. Sasa mwenye akili ni nani? Mwenye akili ni yule anayeichunga nafsi yake kwa kuikinga na adhabu ya siku ya Kiyama, kwa kuepukana na maasi, shirki na yote machafu yaliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa na ikhlas katika ibada zake zote. Katika surat Al-Zalzalat aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya 7 na 8, faman ya'mal mithqala dharratin, basi atakayefanya wema mfano wa punje, basi khairan yarahu, ikiwa uzito, yani mfano wa uzito mdogo tu, basi ataona jaza yake. Yani atakayefanya kheri mfano wa uzito wa mdudu chungu, basi ataiona jaza yake. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, na atakayefanya uovu kiasi cha uzito wa mdudu chungu vile vile ataona uovu wake. Kwa hivyo tahadhari kubwa sana inatakiwa katika ibada zetu, tuachane na mambo ya kuiga kama nilivyosema mwanzo. Katika surati An-Najmi aya 38 mpaka 42 Allah anasemaje? Alla taziru waziratun wizra ukhra, kwamba haichukui nafsi dhambi ya nafsi nyingine. Yani hapa anasema kwamba kila mtu ataubeba mzigo wake yeye mwenyewe. Ukiliona baya linafanywa, basi ukiliiga, yule anayefanya atapata dhambi zake na wewe uloiga utapata dhambi zako. Ukifanya jambo lolote ambalo halimridhishi Mwenyezi Mungu, kwa kumuona mwingine kafanya, yeye atapata dhambi zake na wewe utapata dhambi zako. Akaendelea aya akasema, wa an laisa lil insani illa ma saa, na kwamba mtu hatapata ila yale aliyoyafanya. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na kwamba Amali yake yoyote itaonekana tu. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, kisha atalipwa malipo yaliyo kamili. Wa anna ila rabbika almuntaha, na kwamba mwisho wa kila jambo unarejea kwa Mola wako. Hii ndiyo Qur'ani na imeweka wazi kila kitu, imetoa tahadhari juu ya kila jambo. Sasa kazi kwetu kuyasikiliza na kuyatekeleza. Ndugu zangu mahujaji watarajiwa, na kusisitizeni kwa yale yote ambayo tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yale yote ambayo mmeyasoma katika semina, mmeyapata katika mawaidha mbalimbali, basi almuhimu ni kwenda kuyafanyia kazi. Kwa sababu fikiria, umetoa pesa zako nyingi, umepoteza muda wako, umepoteza wakati wako, umeacha kazi zako, unakwenda kule halafu urudi kwa wewe hukupata kitu, hiyo itakuwa minal khasirina badala kuwa minal faizina. Mwenyezi Mungu, tumeambiwa, tumefahamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajju mabrur, hija iliyokubaliwa, laisa lahu jazaun illa aljanna, haina malipo isipokuwa ni pepo tu. Kwa hiyo tahadhari ni kwamba kila ambaye amejaaliwa kwenda aichunge sana hija yake, achunge sana ibada zake, apendelee sana alilokuendelea kule ni kulifuata, kwa sababu wako wengi ambao wanaonekana na watu wakifika kule wana zaidi wanakuwa wanakimbilia kufanya mashopping, kwenda madukani kununua vitu. Kwanza fanya hija yako, ukimaliza ibada yako ya hija mengine yatafuatia baadaye. Wewe hukwenda kule kwenda kununua vitu, wewe hukwenda kule kwenda kutembea madukani, wewe ukwenda fanya ibada ya hija, na huwezi jua kama Mwenyezi Mungu atakujalia utakwenda tena. Huwezi jua kama Mwenyezi Mungu atakupa tena fursa hiyo. Hiyo fursa umeipata ndugu yangu katika imani, itumie, ikamilishe, uende na huku uwe na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na utakapomaliza ibada ya hija vile vile usifurahie, kuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufikiria kwamba je, mimi nimemaliza hija yangu, sijui Mwenyezi Mungu kaipokea. Mimi nimemaliza hija yangu, sijui ndio nitakuwa katika wale ambao haji mabrur. Mimi yani kila kati unakaa unafikiria, unafikiria ndio unafurahi kwamba umekwenda salama, umerudi salama, lakini fikiria pia na ibada yako ya hija, vipi imekuwa, vipi Mwenyezi Mungu kaipokea au hajaipokea. Kwa hiyo kuzidisha dua ni muhimu sana, kuzidisha dua ni muhimu sana. Kila kipengele unachokwenda wewe dua, kwa sababu unaingia katika mji mtakatifu, unaingia katika mji mtukufu, unaingia katika misikiti mitukufu. Kwa hiyo dua ndiyo muhimu sana. Tuache uvivu wa kulala lala. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanapenda sana kulala, wakifika kule wao kazi yao kulala tu. Hawasali misikitini, wanasali wengine wanasali mahotelini, wengine wanatembea madukani, wanazurura. Ikifika time basi hata barabarani pale, ikifika time au barazani utamwona mtu naye anaswali, ili mradi yale mambo muhimu yote yanampita. Hii itakuwa ni hasara, hii itakuwa ni hasara kubwa. Kwa hiyo nawaombeni wale ambao wote wamejaaliwa kwenda kufanya ibada ya hija, basi tuchunge sana mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuacheni mambo ya kuiga. Na mimi nawaombea dua insha Allah, kila ambaye amejaaliwa kwenda, Mwenyezi Mungu amjalie aende salama, Mwenyezi Mungu ampe ikhlasi katika ibada yake, Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya kheri katika ibada zake zote, na atakaporudi awe ameshafutiwa madhambi yake na malipo yawe ni fil janna insha Allah. Kila la kheri, nawatakia safari njema, mwende salama, murudi salama, na msitusahau katika dua vile vile. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.